Kweli ndugu zanguni, sisi wakazi wa pwani tunashindwa na wabunge wa Western. Leo Western kama nafufuliwa viwanda vyao, pwani rais amekuja mara nyingi sana, wabunge wetu ni mabubu. Nikihoji ndugu zanguni, kweli ndugu zanguni, waweza kutengeza sanamu lako kaleka nyumbani ukazungumza nalo? Sasa wabunge wa pwani ni kama masanamu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa kweli mada aliyoleta ndugu yangu kuhusu masala ya rais kwenda Western kutoa nyamnyamu, ile ni kama kuhonga, lakini tunaona pia vile alivyoenda Western kufufua viwanda vya sukari, ule ni uhongaji, kwa sababu Kenya nzima inahitaji viwanda, lakini tunaona rais anajisahau kwa sababu yale anayozungumza rais kusema kwamba wananchi wa Kenya wengi wende ughaibuni kutafuta kazi, na huku nchini Kenya katika viwanda ambavyo vimekufa kufufua hawezi. Sasa ndio maana ameenda Western kuhonga ndugu zetu wa Western, angalau wakati wa 227 apate kuungwa mkono katika kura. Lakini pia vile vile tumeona ndugu yetu Osotsi, yale ambayo anayafanya rais anayapinga kwa sababu anaona si haki ile anayoifanya rais. Kwa mfano, rais amekuja hapa kwetu Mombasa mara nyingi sana, na viwanda kule kwetu Kilifi vimekufa, Kwale vya Biska, na hatujaona, na tuko na wabunge ambao wako na nguvu kama kina Owen Baya. Sasa yule Owen Baya pia naye amefeli, kwa sababu leo ndani ya Kilifi kuna viwanda vimekufa, na akaenda bunge anapelekea chai wabunge wenzie. Tukiangalia kule Kwale kuna ndugu yetu Faisal ambaye ni mbunge ambaye ni eneo lake ambao kuna kiwanda cha sukari Ramisi Sugar. Nyinyi ndugu zangu mshaona Ramisi Sugar na kiwanda cha fanya kazi sukari ya wapi? Pengine spika anajua kwa sababu yeye huwa na information kutoka kwa Mheshimiwa Aisha Jumwa, atatuambia sukari iko sehemu gani ya Ramisi Sugar. Lakini tunaona huyu ndugu yetu Faisal Bajaber ambao kuna kiwanda mpaka Jabiska hakifanyi kazi, na ndani ya bunge kuzungumza ni kimya. Kweli ndugu zanguni, sisi wakazi wa pwani tunashindwa na wabunge wa Western. Leo Western kama nafufuliwa viwanda vyao, pwani rais amekuja mara nyingi sana, wabunge wetu ni mabubu. Nikihoji ndugu zanguni, kweli ndugu zanguni, waweza kutengeza sanamu lako kaleka nyumbani ukazungumza nalo? Sasa wabunge wa pwani ni kama masanamu, hawawezi kuzungumza wala kutatua shida za watu wao, lakini ukija kwa majukwaa utaona na kukatia viuno. Sasa hawa si wabunge, lazima 227 tuwaondoshe ende zao nyumbani. Tukija tena la pili, ndugu yetu akisema kwamba pesa nyingi zinaenda State House. Ni kweli, kwa sababu pesa nyingi, Mr. Speaker, zinazokwenda State House ni kama zile zinazohonga ndugu zetu wa Western. Zile pesa anazopatiwa rais katika State House ndizo zinazohonga wabunge, kama vile alivyomtoa Gachagua. Ni pesa zile zile ambazo ni budget ya rais anazowekewa na wale wale wabunge. Hata kule kwenu Kilifi, rais zile pesa za State House kwa nini asifufue kiwanda kule Kilifi? Kwa sababu wabunge mlionao kina Owen Baya wanapelekea wenzi wao chai kule bunge. Sasa shida kubwa ambayo tuko nayo sisi wananchi wa Mombasa County ni kwamba wabunge walioko kule bara wanapata mshahara mmoja, lakini leo tunakuta kama yule Natembeya yale anayozungumza na kumwaga sumu juu ya kina Musalia Mudavadi na Wetangula, kwa sababu wale na ndugu yetu Atwoli hawasaidii watu wao. Ndipo unaona kuna baadhi ya wabunge ndani ya Western wamekataa ushirikiano wao na Mheshimiwa Rais, na hili ndilo rais linalomuuma, kwa sababu kama yule Osotsi yale anayozungumza Wakenya wakaweka akilini, watajua William Ruto ni mrongo. Leo William Ruto aenda fungua soko ambalo limejengwa na county government ndani ya Western. Sasa tukihoji hapa kwetu Mombasa, kuna mradi gani wa rais ambao hapa ameuanzisha? Nikihoji nikimalizia, hiki ni kibwagizo cha ndugu yangu spika hapa, nikimalizia kwa sababu yeye ajita yeye ni mfuasi sugu wa Rais William Ruto, lakini mimi sijaona kitu chochote rais wa nchi hii ambacho ameweka kule Kilifi ama pwani hii ambayo yaweza kumfaidisha mkazi wa pwani. Kwa mfano kama bandari ambayo iko hapa Mombasa, ambayo ndiyo asset ya wakazi wa Mombasa County, lakini rais sijamsikia wala ndugu yangu spika Wala dadake Aisha Jumwa kusema wakazi wa Mombasa wamechoka kula migokaa, waajiriwe Kenya Port Authority. La, lakini yeye Mr. Speaker kumpigia debe Aisha Jumwa tu ameingizwa kwa bodi, na huko alikuwa kwa minister Aisha Jumwa akadimotiwa. Ah, bwana Speaker, hebu nyamaza mambo ya Aisha Jumwa sasa wewe. Shukrani sana.
Hujui mambo ya Western. Wajua Maragoli ni wapi? Proceed, mheshimiwa.
Kusema kweli hapa Natembeya anafanya kazi. Na vile Natembeya amesema kina Musalia Mudavadi na Wetangula wamepeleka tumbo yao wapi? State House. Na tukiangalia ni ukweli, tuache kudanganyana sisi wenyewe hapo bana. Kiwanda wa Mumias ilifungwa wakati wa Kibaki, imepita wakati wa Kenyatta. Saa hii tunatupwa peremende, hata tunakuja kufungua kiwanda wa Mumias. Bana ya kiwanda wa Mumias mpaka saa hii haijafanya kazi, sijaona moshi mpaka saa hii. Kweli sasa kuna moshi inatoka? Tuache kudanganyana hapa hivi. Mimi nasema moja kwa moja kwa Mr. President. Ameona mambo si mazuri, vile Natembeya anatembea kama ameweza kunikumbusha wakati Kijana Wamalwa. Kijana Wamalwa alitembea akaunganisha Western wote wakashikana. Na hapo hapo saa hii Natembeya anatembea, anazunguka Western wote, wanaambiwa watu Western muache kulala usingizi, tunadanganywa hapa. Jana Ruto aliambiwa mambo mengi pale nyumbani. Tuache kudanganya, tuambiane tu ukweli. Aliambiwa wewe Ruto, hapo umekuja ni kama watu wa daa, kwa sababu hatuoni maendeleo. Watupatia peremende, mwisho kiwanda inafanya nini? Inafungwa. Hapo kweli, hapo sioni kama kutakuwa na maendeleo. Huko nyumbani saa hii kunatokota. Saa hii kunatokota sasa. Kusema tu kweli, siwadanganyi. Saa hii kule Western kunatokota. Saa hii watu waanza kusafisha masikio sasa, takataka imeanza kutoka kwa sababu mazee saa hii bado tunaelekea hii tumbo kama ina kitu kwa tumbo, hakuna mtu atakusikiza tena. Na huko Western saa hii kitu mimi nasema wazi, Western wakishikana tuwe na kitu kimoja, kusema ukweli, hata Ruto hataona State House. Hiyo State House Ruto hata ataona paa. Kusema tu ukweli, pale tunaelekea watu wamechoka na uongozi ya himila. Ile uongozi wa Moi hatuitaki. Sasa hivi Wakenya wamerevuka, wanafuata sheria ya katiba na hatutakiuka sheria ya katiba ya Kenya. Tunaogopa tu Mwenyezi Mungu, tunaheshimu katiba pekee yake ya Kenya. Na sina ingine nitaongeza tena. Asanteni.